I think ni evening. Good evening, marafiki, supporters wetu na wale ambao wanapenda Chwele Kabuchai na siasa ya Bungoma. Hii jioni I promised to be live some minutes ago, lakini sijakuwa live kwa sababu I've been trailed the whole day. Leo masaa 5 I got to notice that things are not usual. I left Bungoma juzi, watu wangu, because my life was in danger. There are boys who have guns in Chwele. I had shared with police, nikasema wale vijana they are on rampage. They are baying for blood. Yangu especially after kupita kura Chwele Kabuchai. Mimi nimejaribu nikaongea na viongozi, including the speaker through a message kumwambia tunaweza fanya kazi pamoja. Through a call nimeongea na Governor Lusaka nikamwambia tunaweza fanya kazi pamoja kama hao ndio wakubwa wangu. Nimeongea na all party leadership including the speaker of the county assembly Bwana Stuma, Honorable Stuma. Nimeongea na majority leader who is a very good man and a good friend of mine. Nikasema siasa imeisha and we can work together. But to my surprise, jana around saa 5 I received a call kwa mtu ambaye alijitambulisha kama DCI wa Nandi. He said kuna kesi huko ya inahusu kahawa and they felt like I was to go and shed light on it. Nikaichukua kama ni hizo calls za wizi za conmen. So I never responded heavily. Nikaamua nikalenga, nikaona hii ni call za kawaida. So leo around saa 6 tena saa 7, a friend of mine who works with this team ya Ford Kenya akanipigia akasema, "Bwana Mhesh, mimi nasikia hawa jamaa wanakupangia kesi." Hata aka mention ma MC wawili wenye walikuwa pale. Akasema wanasema uko na kesi ya robbery na unaenda kuwekwa ndani, hautakuwa sworn in. Akasema tena wamepanga atukiwekwa ndani ufinywe na huko ndani upigwe, ukitoka ukufie nje. That shocked me. And I reconnected quickly na ile simu ya jana. So nikarudi kwa simu yangu nikaangalia, I checked in my phone namba ambayo nilipigiwa nayo jana. So nikapata hiyo namba. I tried saving the number so that I can ask this guy what's up. Wakati na save number naenda kwa WhatsApp yake napata kumbe alinitumia summon yesterday. The summon I've so far shared on social media kwamba natakikana Nandi na ni sisi ayo wa Nandi anaitwa Peter Ogola. Amesema mimi nimetajwa na watu ambao wanafanya biashara haramu ya kahawa huko. Nikamwambia mimi sijawahi fanya biashara ya kahawa, hata kupeleka tu kwa factory peke yake sijawahi peleka. Mimi si mkulima wa kahawa, but my father farms coffee. Mimi sinunui kahawa, siuzi kahawa, si import, si export. I don't have anything apart from kunywa kahawa, which I like coffee in the evening. Akaniambia hapana, you must come to Nandi. By that time video haikuwa imetokea. Even nyinyi mliona wakati mimi nilishare hiyo barua, video haikuwa imetokea. Wakati nimeshare hii barua na wakaanza wanasiasa wakapiga piga ODCI wakimsukuma, akatoa video. Video inasema mimi wamepiga mtu ametoa damu na wanamguide wenye wamesimama waonyeshi uso. Those who are beating the guy are not showing their faces. Lakini wanamwambia MCA wapi ya Chwele? Anasema ya Chwele. Anaitwa nani? Eric. Anasema Eric. So those are leaded questions. Na huyo jamaa nashangaa ameshajua MCA wa Chwele mwenye hajakuwa sworn in, anajua ni Eric na ako Tinderet. Kitu kingine ya kushangaza, Tinderet na ako na pikipiki na analetanga mimi kahawa Chwele. Na analeta trip mbili kwa si. Huwezi toka na pikipiki Tinderet ndugu yangu, hata kama unaburuka na gunia ya kahawa mpaka Chwele, tena urudi Tinderet, tena ukuja na trip ingine with all these roadblocks. I am not scared of being investigated because I'm clean, my conscience is clean. Eric Wekesa, mimi vile niko hivi sijawahi shikwa na polisi, sijawahi kuwekwa ndani kwa cell. Not because I'm too good, but mimi sijakuwa kwa makosa. I have no record of crime and I'm 37 years old. I'm turning 38 soon. Kitu yenye mimi nashangaa ni venye hizi vitu zimefremiwa jana zikiongelewa, leo video imetokea inajaribu kunipaint kama mtu mwenye ana participate kwa robbery, ndio wa justify kwanza majambazi ambao wamekuwa wakinitafuta wakinishoot, wasema wameshoot robber. They are trying to paint me like this because they have planned to kill me. And the pain they have is because hawakutarajia Wapoteze hii kiti ya Chwele Kabuchai. It's very painful if that can be planned and be schemed by people who think that they own this world. Hata wakiniua mimi leo, wao pia watakuja kukufa. We don't live forever. Our cause to liberate the people of Kabuchai, kama hatukuogopa mpini na panga wakati wa campaign, hatutaogopa DCI. And I want to ask the DCI, especially ule ambaye alinipigia. Kwanza amenipigia tena, nimempigia hii jioni. Tena akajikaanga. Wakati nampigia simu namuuliza about the summon, ananiambia unajua hata nimeongea na Speaker Stuma. Kuna nimeongea na mtu anaitwa Stuma, sijui ndio speaker, amesema ukuje tu. Mimi so far I have not been sworn in. So mimi I'm not under Speaker Stuma. Bado. Mpaka venye nitakuwa sworn in ndo nitakuwa MCA na nitakuwa under Speaker Stuma. So the Speaker of the County Assembly of Bungoma, we were chatting about requirements with you in the morning. It's wrong if you have information about mimi na DCI na hujaniambia. Na wewe pia unaongea na DCI about me na wewe unajua mimi bado sijaletwa kwa mikono yako. I'm an MCA elect, not yet sworn in. That one najua ulikuja Chwele Kabuchai campaign na imekuwa ngumu. Wacha tukubali hii maneno. Mimi nilishinda kwa sababu ya sauti ya wananchi. I will not fear to speak for the people. I'll fight for the people. I'll stand for the people. I'll not be the first one to be killed because of standing for the people. But I also have God. People don't know that I'm saved. Let me tell them today, I believe in the Lord. He is the one who authors and finishes life. Kama Mungu hajapanga mimi niuawe, sitauawa. Kama Mungu amepanga mimi nitumikie watu wa Chwele, nitawatumikia. Na hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kuchukua maisha ya mwanadamu mwingine. As I conclude my life, my people, I might be off for some time. This phone of mine is being tracked, not just by the DCI, but it's also being tracked by the 15 criminals wenye wako na bunduki kule Chwele. Walipatiana, kuna mtu aliwapatia pesa, lakini amewauliza kwa nini hamjafanya kazi ambayo niliwapatia. Amewaambia warudishe pesa ama wamalize hiyo kazi. So those guys are under pressure. Guys, we are not scared. We are ready to serve the people of Chwele Kabuchai. I'm going to serve them. I am proud and proud of them. I love them so much. And we are placing structures in place to ensure that we are secure and we have an environment of working. God bless you so much. You guys are great. You gave me votes like I never expected. Khenoma khumulukusu kidogo. Bandu ba Chwele Kabuchai. Kamakhuwa kamalumekho kidogo, lakini kana khufaule. Barerekho bali isese ndumanga basoli be chipikipiki nabafuna, nabakule babebe ekawa. Nandi, omanye Nandi ili chikilomita 400. 300 and something, almost 400 kilometers Tinderet. Mala bala basanga chikawa yona banderere esese Echwele. Ese bandu befwe mumanye nase mumanyile. Khakholakho biashara bie ekawa ta. Khakusiakho ekawa ta, khakulakho ekawa ta. Ata semanya ekawa ekilo bakusianga bari ta. Ise sekholanga mukawa, nywechanga ekawa. Nono balakholanga bario bario, sikila bambimile muchingila chosi, mala sebanyalile ta. Ata narurire Echwele sikila abele balechanga nabekhana nabema khungila buli nyanga. Abele bakhaka khukula omusoleli ali nakendanga naye, ali nende sindu nga albinism mumoni. Mala omusoleli wa security ngalo bakhundera kamalesi muchupa, bamupa bamuumisha omusoleli mpaka saa sino nekamile mu hospital juzi. Nono esese ndi under danger, musabile Wele, lakini se nende wasiwasi ta sikila nende Wele sesi. Mala nende kamani, tukikuja Chwele, nenya khwanje maternity wing, nyinala kiyeyo. Nenya khwanje chingila, chingila icho chibili nicho makile khale mala khwanjilakho ekasi. Nende mpango nenanyo bandu besoko, nende mpango kwe bamayi, nende mpango kwe basoleli. Hata kwanza tournament ba postpone, we have a 2 million tournament starting this week. Balobile bakanile, khulakhola ekasi, sikhuli khuria basiku ta, Wele khabalinde nako. Thank you.